Naye mwandalizi mkuu wa mashindano ya pool ambayo yamekuwa yakifanyika katika kaunti ya Uasin Gishu, mji ukiwa Eldoret, huyu ni Nick Mararo, amesema kilichomchochea kuandaa mashindano hayo mwaka 2022 ni kufanikisha dhamira yake kuu ya kukuza talanta humo nchini. Mararo anasema kwamba mashindano hayo yataendelea mwaka ujao na wanapanga kuyapeleka katika kila pembe ya Jamhuri ya Kenya.
Motisha ni kuona kwanza vijana wanaweza kujitambua na hii talent yao wako nayo ambayo wanaweza kuihudumu kimaisha, ati wapatie riziki, waweze kuwa kama ile sport ile lingine lolote. Na vijana wengi wako huku mtaani wamekaa kwenye pool dance ambao watu wanasema ni mahali pabaya, mahali ambapo kuna mambo vibaya, vileo, nini nini. Tunataka kuondoa huo uhusiano mbaya na huu mchezo, kwa sababu tumeona pia kuna idadi kubwa sana ya watu ambao wanacheza pool. Idadi ya pool huko nje inafika milioni kama 4 hivi. Sasa tunataka kushikilia hao watu
Na inakaa kuna talenti kubwa sana hii Kenya upande wa pool.
kabisa. Talanta ipo kwenye upande wa pool, kwa sababu ukienda hakuna kijiji Kenya ambapo hakuna pool table. Popote pale utaenda uulize kuna pool table, utaambiwa pana. So unaona wako pale, lakini hakuna mtu amewaleta mbele, na tunashika sisi kama doria, kama base yetu kuleta huu mchezo tupate kipaumbele.
Nini kinafuata sasa, mwaka unakwisha?
Sasa tunajiandaa mwaka ujao, na tunajiandaa, tunaweza enda pande ya Kitale ama Kakamega, Kisumu, ama vile tuta combine. Lakini sasa tunataka kujua ile siku tutaweza, tunataka kusikiza hao wahusika wetu wote, kwa sababu sisi tunapenda uhusiano mwema, na watu watuambie wapi wanataka kuja, na tukiamua, kwa sababu tangu Eldoret tuenda Kitale, Kakamega au Kisumu, ama tujumlishe pamoja, tuseme mahali pamoja ni wapi. Sasa hivyo ndio utaona.